Nataka nikuombee wewe unayetafuta kazi. Inua mkono wako juu, inua imani yako mbele za Mungu. Mungu atakusaidia. Hakuna neno gumu na jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yule Mungu aliyewapatia wengine kazi na kuwaamini waweze kukaa kwenye ofisi kubwa, ndiye huyo Mungu anaenda kukupa kibali na wewe. Hapo hapo ulipo ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu, ninakusihi kupitia jina la Yesu, kutana na machozi ya mtu huyu. Kuna mtu amesoma anatafuta kazi lakini hapati, na mwingine anatafuta mtaji lakini hapati, mwingine anahangaika huku na kule, anatamani apate kazi lakini hapati, mwingine hajasoma lakini ana ujuzi fulani. Ewe Mungu, ninakuomba, unaisikia maombi yetu, nashuka mbele zako. Ee Baba Mungu, Mungu unayesikia dua zetu na maombi yetu, ninakuomba Mungu, ninanyenyekea mbele zako kupitia jina la Yesu. Ee Mungu, sikiae maombi, usikiae dua, ninalia mbele zako. Naomba Bwana mkumbuke mtu huyu, naomba Bwana mpe wepesi mtu huyu, mpe kibali cha kukubalika kwenye hiyo kazi, mpe kibali cha kukubalika kwenye hiyo kampuni. Huko mwingine uliendaga kuomba kazi mahali lakini ukupewa majibu mazuri, mwingine unafikia kwenye interview kibali cha kazi kinapotea. Ninakuombea kwa jina la Yesu ukaitwe mahali ambapo ulisaulika, ukaitwe. Naiombea namba yako ya simu ikatafutwe, na kuombea Mungu akukutanishe na mtu mmoja ambaye atabeba hatima yako, atakaye kusindikiza na kufikisha mahali pa hatima yako. Na kuombea Mungu akuletee mtu ambaye atakupeleka mahali pa hatua, mahali pa heshima katika jina la Yesu. Wewe unayetafuta mtaji, na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akuletee watu, Mungu akuinulie watu. Pokea mkono wa Bwana, pokea nguvu za Mungu, pokea watu, pokea watu ambao Mungu aenda kukuinulia. Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Mungu akuinulie mtu mmoja atakayebadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Kwa maombi haya, wewe ambaye ulikuwa unatafuta kazi ulisaulika ukatafutwe. Wewe ambaye ulikuwa unahangaika, ulikuwa na hauna msukumo wa kupeleka maombi mahali fulani, pokea msukumo wa kazi, pokea msukumo wa kupeleka barua hiyo, pokea msukumo wa kupeleka maombi hayo. Naziombea CV zako, naombea vyeti vyako, naombea uzoefu wako ukakubalike kwa jina la Yesu. Roho ya hofu naiondoa kwako. Kuna mtu unaingiwaga na roho ya hofu unapofikia mahali fulani, unakosa ujasiri. Kuanzia sasa hilo pepo nalitoa, nalikemea kwa jina la Yesu. Ndani yako umebeba maisha ya watu wengi, ndani yako umebeba majibu ya watu wengi. Kuna wale ambao kwenye familia zenu ninyi ndio mnatakiwa muwafungue watu wengine, muwasaidie watu wengine, lakini mmekuwa nakutana na vikwazo na vizuizi vikubwa. Na kuombea kwa jina la Yesu ukapenye safari hii, na kuombea kwa jina la Yesu, pokea mpenyo, pokea kibali cha sura, pokea kibali cha mikono, pokea kibali cha jina, pokea kibali cha kila unalolifanya katika jina la Yesu. Nafungua wepesi wa kupata kazi, nafungua wepesi wa kutafutwa, ukatafutwe kwa jina la Yesu, ukatafutwe kwa jina la Yesu. Roho ya kusaulika, roho ya faili lako kusauliwa, kuanzia sasa naikataa. Naamuru yeyote ambaye atakayelipokea faili lako akakose amani mpaka amelifungua, mpaka amelisoma, mpaka amelipitia katika jina la Yesu. Barua zako nazipa mvuto, nazipa thamani. Pokea thamani, pokea mvuto kwa jina la Yesu. Mtu mmoja pokea neema. Wewe umekusudiwa na Mungu ukakae mahali pale na kuombea kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kuketi kwenye kiti kile, pokea kibali cha kuketi hapo, pokea kibali cha kuketi hapo, pokea kibali, pokea kibali. Neema ya Bwana na ikufungue, neema ya Bwana na ikufungue, neema ya Bwana na ikufungue. Pokea mkono wa Bwana kakubarike katika jina la Yesu. Mungu akupe utawala, Mungu akupe umiliki, Mungu akupe neema ya kuketi mahali pa heshima, Mungu akupe neema ya kuketi mahali pa kazi, na Mungu akupe nguvu ya kufanya kazi, akupe kibali cha kazi katika jina la Yesu. Unayetafuta mtaji, pokea kibali hicho. Mungu akuinulie watu, Mungu akuletee watu, Mungu akaweke msukumo kwa watu wakuwezeshe kwa jina la Yesu. Kazi yako ikawe njema, ukaitwe, ukakubalike katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma Maombi ni Dawa. Niliomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa ni maombi yatakayokuvusha na kupeleka hatua nyingine. Endelea kuungana pamoja nasi katika maombi yanayoendelea. Lakini pamoja na hayo, ninakukaribisha katika ibada kubwa ya shukrani Jumapili hii, yaani tarehe 8 ya mwezi wa 3 2026. Mahali ni Mbezi Maramba Mawili Mwisho. Ukifika Maramba Mawili Mwisho, ulizia kanisa la Rehobothi Maombi ni Dawa liko wapi, na watakuleta na kukuonyesha kanisa lilipo. Tutafurahi kukuona. Muda ni kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Chakula cha mchana kitakuwepo. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.